Kwa nini Yanga mna vita sana na watu wa media?
Hapana, sio vita. Unajua ukiliweka hivyo kidogo nafikiri tutakuwa tunakosea.
Eh?
Shida inapokuja ni hivi, kuna baadhi ya watu fulani kwenye media wamekuwa na mtazamo hasi ndani ya Yanga tu. Yaani kuna vitu vinafanyika vya vizuri, hauoni wakivisifia, hauoni wakivizungumzia. Wao wanatafuta baya tu. Baya tu la Yanga. Yaani ndio maana kwa mfano kuna kipindi hapa katikati Yanga inaweza ikacheza mchezo, labda mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa ina hivi, Yanga ikashinda, lakini ukakuta masaa hata matano siku nzima mtu hajaposti chochote kuhusu ushindi wa Yanga wala nini. Sawa. Lakini wakati huo huo sio lazima, of course.
Ambapo pia sio lazima.
Lakini swali linakuja kama sio lazima, na ndio pale ambapo inapokuja kuleta maswali. Kwa mfano kuna siku unakuta Simba labda akacheza siku hiyo hiyo, Simba akacheza labda saa 10 mchana. Swala la Simba limepostiwa. Kashinda, ka draw au kuna kitu hakiko sawa, huyo mtu kaposti, sawa. Lakini Yanga amecheza saa 2 au kashinda au nini au imekwaje, hamna kitu kama hiko. Lakini likija baya, yani ile jambo ambalo lina tatizo, ndo lazima adili nazo walishikilie.
Okay. Lakini sio kwa sababu okay, inaonekana kama unazungumza kwenye upande mmoja. Lakini kumekuwa kuna trending, si ndio? Kumekuwa kuna trending ya Yanga na watu wa media. Mfano hii safari ya Algeria. Unajua kile kitendo cha kusema kwamba wachambuzi majina yenu watapitisha kwa mtu fulani, maana yake pale kuna kundi la watu ambalo hawahitajiki, hawapo sawa.
Haji Manara.
Sawa. Na inawezekana mimi sijashambuliwa direct hivi, lakini kuna orodha ilitoka Twitter, nilitukanwa ya kwanza.
Kikosi.
Kikatoka kikosi nikatajwa mule ndani.
Uli.
Juzi tena hapa kuna ile nani moja mwanangu wa Soka Vibe naye pia akaniorodhesha. Yaani ni kama, yani ilikuwa inaonekana kama ukitoka ukisema kwamba Feitoto ilipaswa kuwa hivi, kama una mtazamo tofauti, unaonekana wewe against Yanga.
Ya.
Ukisema kwamba Aziz Ki yupo hivi, hata sisi wanafamilia kama director hivi, director Eliki ndio yupo. Kama director Eliki kuna muda tunapishana, ni wanafamilia, lakini anaamini kwamba sisi hatuoni mazuri ya Yanga, lakini tu ikitokea tu umesema pale Aziz Ki alifanya kitu fulani, unaonekana wewe ni against Yanga tena pakubwa.
Ibra, ngoja nikwambie kitu. Mimi wewe huwa nasikitika nikiona ukiwa kwenye orodha hiyo.
Naam.
Yaani nasikitika na nafikiri watu wengi wanaokuhusisha wanakuonea kwenye hili, na naomba nizungumze wazi kwamba
Kabisa. Mtu wa Yanga ananivua ubaya.
wanakuonea kukuhusisha kwenye ile vile vitu, kwa sababu wewe bahati nzuri ni mtu ambaye unazungumza mpira.
Naam.
Sio, umeelewa? Na sio kwamba watu wa Yanga wanachukia Yanga kuizungumza kwenye mpira. Hapana. Kwa mfano hilo swala unazungumza, unajua kuna hivi vitu vyetu vya kwenye mitandao vinakuja. Muda mwingine kwa mfano lile swala la Haji ndo amekaa kwenye ndege na jambia anasubiri, sio, umeelewa?
Kashika panga. Umeona ile?
Haikuwa, nimeiona of course, lakini haikuwa, nisikilize kwanza.
Ile ina maana kubwa sana.
Haikuwa ni statement ya Yanga kama club kwamba wao wameidhinisha. Kuna sehemu andiko la Yanga kama club lilisema hivyo, lakini lilizungumzwa kwenye namna ya utani kule vijiweni, na ndio maana hata kina Ally Kamwe na Haji na Priva walilitumia kama utani, kwa sababu kuna watu na ndio maana kuna hadi mtu walitengeneza hadi sura yake, nafikiri uliona pale kwamba anasubiriwa.
Lakini aliongea nani? Niliona.
Kwa hiyo kwa kutokana na kile wanachokifanya, ila kwa wewe nafikiri wanakuonea, kisoma ule kweli, wanakuonea, hauna ubaya hata kidogo, ila kuna wale watu ambao kiukweli, yani kuna muda unajiuliza, hivi huu ni mchambuzi wa mpira kwa ajili ya Yanga tu au kwa ajili ya mpira wenyewe?
Sina ubaya. Mtoto pendwa. Haya, tuachane na uchambuzi, turejee kwenye eneo lenyewe ambalo limewapaka watu ubaya.
Naam,
Jambo la Fei. Uchambuzi wa mama tumeusikia.
ndio. Na ndo hapo ambapo nilianza kugusia
Kwa hiki ambacho umekisikia kimezungumzwa na rais wa nchi. Unadhani kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika sasa ambacho hakikufanyika nyuma?
kitu ambacho hakikufanyika nyuma, ni jeuri. Na ukitazama vizuri jeuri ilikuwa upande mmoja. Kwa Fei, mimi straight huwa nasema Fei ndo kulikuwa na jeuri. Kwa sababu Yanga wamejaribu kutumia kila namna. Wamejaribu na ndio maana umeona mpaka Yanga hawajai kutumia mabavu ya aina yoyote, kwa sababu ile swala linaenda TFF. TFF wanazungumza wazi kwamba swala liko hivi. Sawa? Ina maana ilikuwa ni swala la kurudi, na ulisikia hata Fei mwenyewe anakuambia nimekaa na engineer sijui masaa mawili, nilikataa. Nilikaa sijui na nani masaa mangapi. Na ndio maana hata kwenye kauli hii,
Lakini inaonekana nyie kwa mujibu wa Yanga, yani kama Fei hajawahi kukaa na viongozi wa Yanga.
kwani engineer ni nani?
Ukisikia upande wa pili, nyie hamjawahi kuadmit kwamba mlikaa naye. Nyie mnasema tu mwambieni aje, mwambieni aje. Ndio maana kijana akanukuliwa akasema kwamba nimekaa nao mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo kuna baadhi ya details nyinyi ambazo mnazitoa na alivyozungumza Fei inaonekana ni opposite.
Sasa nikwambie kitu nani Ibra, tofauti ya taasisi, yani taasisi haiwezi kuwa inazungumza kila siku vijiweni.
Yaani kuna taarifa zinabaki ndani ya taasisi. Haiwezekani engineer kila siku kama rais hawa anakuja kwenye mic anasema Fei leo nimemuomba hivi, Fei leo nimempigia simu. Haiwezekani kuwa hivyo. Umeelewa? Yaani maana yake ule ukubwa wa yule mtu ndani ya ile klabu anayoiongoza utakuwa upo. Kwa hiyo ndio maana kuna vitu vingine vinabaki kuwa ndani ingawa anavifanyia kazi, ingawa anazungumza. Alikuja kuadmit Fei ambaye yeye kuzungumza vile ni sawa, lakini bahati nzuri nafikiri umeona kwamba ina maana engineer alikuwa anania, ndio maana umesikia hadi yule dada Jasmine amewahi amekiri kwamba wameshaenda hadi nyumbani kwake, kawaita wote wawili kwa ajili ya kuzungumza lile swala, lakini Fei hataki. Na ndio maana hata hapa kuna muda najiuliza, okay, mama amesema wakae walimalize hili swala.
Likamalizwa.
Sasa najiuliza limalizwe kwenye mazingira yapi, kwamba Yanga wamwache Fei aondoke au Yanga wamuombe Fei tena arudi afanye kazi kama mchezaji kwa sababu ana mkataba pale. Ndio pale ninapowaza kwamba liishe kwenye staili gani.
Kwa uchambuzi wa kawaida wamwache. Na ndio maana ikatajwa Yanga kuwa na mgogoro na haka katoto. Yaani pale lilotazamwa Yanga sio Fei.
Yani
Yaani Yanga mmefanya mambo makubwa, kuwa na mgogoro na haka katoto. Yaani pale kaangaliwa Yanga.
Kwa hiyo Yanga manake wamwache aondoke,
umesikia Ibra?
Watimize takwa la nani?
wasijali gharama zao, wasijali mkataba, wasijali chochote.
Au uchambuzi mimi sijui sasa.
Yani umesikia Ibra?
Sasa hapo ndo wana Yanga watapokuja kukuhusisha kwenye yale, kwa sababu si tuzungumze vitu ambavyo viko wazi. Fei ana mkataba. Sawa. Sasa kama ana mkataba, Yanga wameingia naye mkataba. Yaani mkataba ungekuwa umeisha, manake Yanga walikuwa na haki ya kusema okay fine go.
Okay, Geoffrey.
Yes.
Katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida.
Ndio.
Ndio maana nimekwambia ukisikia kauli au tusikie tena. Ngoja tusikie tena.
Nishaisikia.
Tuiplay tena.
Twende.
Uchambuzi wa mama tuusikie tena.
Sawa.
Sasa kabla kufunga, viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi. Nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni.
Nani katumwa?
Narudia na mimi kusema aliyetumwa ni Yanga kwa sababu ndo mwenye umiliki kwa Fei na ndo mkubwa, sawa.
Na ndo mkubwa.
Lakini hizi ndo huruma sasa tunazotaka kuzileta kwamba Yanga wamwache Fei. Hiyo ni huruma.
Ndio.
Tuachane na vitu vinavyoitwa huruma, na ndio maana engineer alisema hivi, mimi nasimamia taasisi, nafata matakwa ya taasisi ambayo ni klabu ya Yanga. Tusiweke huruma. Kwa hiyo kwenye swala hili halihitajiki huruma.
Kwa msimamo wa Geoffrey, hata kauli ya Rais Samia haitabadilisha kitu.
Hapana, sio kama haitobadilisha, inabadilisha, lakini ndio maana mimi nikasema.
Haitabadilisha. Kwa sababu kama Yanga akienda kusimamia misingi ile ile kwa unachokizungumza, Yanga atataka apate haki zake zote.
Sasa Ibra, tuulizane swali. Kwa nini Fei pia asiwe muungwana kufuata kauli ya mama? Iwe Yanga ndo afuate kauli ya mama. Ndio hapo ninaposema tunaangalia sana huruma, tuachane na huruma, tufate protocol.
Sasa ukifuata, yani huu mgogoro umekuwa mkubwa kwa sababu Fei hataki kuendelea kucheza Yanga.
Protocol.
Na ndio maana Yanga wameambiwa mkamalize hili jambo.
Tunalimaliza staili gani? Ndio maana nikauliza sasa Fei naye kwa nini asiwe? Kwa sababu Fei si mchezaji na anajua ana mkataba. Yaani kama ingekuwa mkataba hamna, hapa kesi haipo.
Hajaambiwa Fei nenda. Yanga wao hapa kwa ajili jambo ni la Yanga.
Na kwa nini unajua kaambiwa Yanga?
Ndo mkubwa na ndo mkubwa.
Yanga ndiye anayemiliki Fei. Umeelewa? Kwa hiyo na ndio maana mpaka sasa hivi ukienda CAF, TFF, sijui wapi, inatambulika Fei ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo lazima Yanga ndo aambiwe, na Yanga jukumu lao ni kumuita. Yaani naamini leo anaagizwa Fei aje.
Yanga wana msimamo. Samuel, yes.
Ipo hivi. Yani mpaka sasa hivi kwa kauli ya mama umjadala umeenda kasi kwa sababu pande hizi mbili zimeshindwa kufikia mwafaka.
Kwanza Fei kashaenda kasi.
Bado hajaenda. Fei
Bado hajaenda.
Hela hajapata bado.
anaenda kasi kwa sababu hiyo.
Kibunda bado.
Fei anaenda kasi kwa sababu anaamini kwamba yeye na Yanga hawawezi wakafika mwafaka. Kauli ya mama inataka ili jambo liishie nje kabla ya kufika kasi.
Limaliza.
Na leo Fatma Karume ambaye ni mwanasheria wa Fei amesema hivi, kwa kauli ya mama, mama anataka kesi hii imalizike kwa out of court settlement, kwamba Fei na Yanga wakae wamalizane. Kumbuka Fei alipeleka milioni 100 na mshahara wake wa miezi 3. Yanga wakakataa, wakiamini kwamba mkataba wa Fei una thamani zaidi ya kile ambacho Fei amekiwasilisha.
Lakini hata hivyo haikuwa njia sahihi ya kuvunja mkataba.
Na pia haikuwa njia sahihi ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo kwa kauli ya mama ni kwamba Fei na Yanga warudi mezani.
Kama Yanga watauthaminisha mkataba wa Fei, wauthaminishe mkataba wa Fei kwa kiasi kwamba usiwe unambana Fei kwenye kuuvunja. Maana mpaka sasa hivi Fei anaweza akaenda Yanga. Fei ana mkataba mwaka mmoja na Yanga.
Yes.
Yanga wanaweza akasema Fei, sisi hatukuuzi kwa chini ya milioni 500.
Wanamweka sokoni
Kama unataka kuvunja mkataba wako, sasa hauwezi, tulipe milioni 500 tukupe mkataba wako uondoke. Either usubiri sisi tukuweke sokoni, ije klabu tufikiane mwafaka sisi na yao, tutakuruhusu uondoke. Lakini kwa kauli hii ya mama, mama anataka Fei arudi Yanga, wamalizane. Yanga uthaminishe mkataba wa Fei kwenye kiasi ambacho Fei atakimudu. Either uvunje mkataba au kama kuna klabu iko tayari kumnunua Fei, isimnunue kwa dau lile la kukomoa.
ambalo wao watakuwa wanataka.
Ya, imnunue kwa dau ambalo ni reasonable, kwamba klabu yoyote inaweza ikafikia. Klabu ambayo Fei atafikia nao mwafaka, wakija Yanga, klabu hiyo iweze kulimudu gharama hiyo. Ya.